Bado tukisalia kwenye taarifa yenye maswala kuhusiana na dhulma za kijinsia ni kwamba jamii imetakiwa kujitokeza kwa pamoja na kupigana na dhulma za kijinsia. Wito huo ulitolewa na wadau tofauti yakiwemo mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kwenye hafla iliyofanyika katika kaunti ya Kisumu ya kutoa hamasisho kwa wanawake kuhusu haki zao.
We are having activities and we are planning this together. And on Monday, we will be launching it as a team, bringing together key stakeholders from state and non-state actors.
Let us be on the lookout, more so now that children have closed school. There are many things that are happening outside. As parents, let us not be so busy for our families or rather for our children.
Ni very very painful ukificha kama mtoto wako amedhulumiwa. Juu mimi mwenyewe nitaficha kama mama nipewe hata pesa, but roho ya mtoto huwezi jua. Huyo mtoto atakuchukia maisha yako yote, hata kama umekufa atakuchukia.
Today we are just enlightening the community about the injustices that women and girls go through and the referral pathway that they can follow. Most women, after your spouse dies, you find that the other relatives will grab the land and any other thing that they left for you. Is that right for the children or for you as the person who was living with their son, who is now your deceased spouse? So we are here to also provide pro bono lawyers and services to such women.
Washikadau katika sekta ya utalii kaunti ya